Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida haswa siku ya Ijumaa, kabla hatujaanza kueleza tutakao kuyazungumza kwenye khutba, manake haya ni maelezo tu, khutba ni pale juu ya mimbar, twaizungumza kwa Kiarabu anaofahamu, haya sofahamu, ndivyo yalivyowekwa na wenye msikiti. Sasa twasaidiana hapa angalau kuelezana, huwa twaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna wengi wametuhusia dua, haswa nikiwa kuna mamangu mmoja yuko Dubai, hali yake si nzuri, tutamhusisha kwa dua kama hii, ni Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, na kila wagonjwa na kila wale ambao kwamba wametuomba tuwaombee au hawakutuomba, sisi tutawaombea. Maana hakuna mtu atakwambia mbona umeniombea mimi sikukwambia. Atafurahi akisikia na yeye pia ameombewa japokuwa hakusema. Na hakuna asokuwa na matatizo. Swahili kwambia asokuwa na hili ana lile. Tumuelekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu hini. Kila mwenye matatizo ya Rabbi mtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki ya Rabbi muondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja ya Rabbi mkidhie haja zake. Waloharibikiwa na mambo ya Rabbi watengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi wape kazi za halali, na wenye kazi wabarikie katika kazi zao. Walofanya makosa na madhambi ya Rabbi waafikie kuleta tauba. Wasokuwa na wake wape wake wema, wasokuwa na waume wape waume wema. Wamezoana wape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto wape watoto wema, na wenye watoto tusilihishie watoto wetu. Wagonjwa ya Rabbi wape afya na afwa. Walokuwa hospitali wafanyie sahali. Walokufa ya Rabbi wafutie dhambi zao, watakabalie mema yao, uweke pema pamoja na wema. Na sisi ikifika wakati wetu ya Rabbi tupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo, matamaniwa au matarajiwa yasiyowezekana ndani ya Qur'ani. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema impossible wishes au impossible hopes. Yani kuna mambo mtu atayatamani lakini hayawezekani tena, na haya yametajwa ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, mara nyingi katika maisha tunayoishi hapa duniani, saa nyingine mtu hutamani kitu chochote, na mara nyingi hutamani kile kile kufungamana na yeye. Mfanyi biashara hutamani katika biashara yake apate faida na biashara iende vizuri. Mzima yuatamani aendelee na afya njema. Mgonjwa yuatamani apate afya. Kijana atamani awe mkubwa, pengine na mtu mzima atamani arudi ujanani. Maskini atamani awe tajiri, tajiri atamani aendelee na ule utajiri wake. Mwanafunzi atamani afaulu katika masomo yake. Msomi atamani apate kazi nzuri, mwenye kazi nzuri hatamani aikose. Yani kuna matamanio mengi sana, kila mwanadamu hakosi kuwa na matamanio ayatamani. Hata ule muovu saa ingine naye hutamani, mbona na mimi lini na mimi nitakuwa mzuri, lini na mimi nitakuwa mwema, lini na mimi nitakuwa si mbaya. Lakini utakuta mtu saa ingine husema, mimi nilikuwa natamani sana niwe kadhaa, kwa nini nisijaribu kwa sasa? Pengine henda hivi sasa nikafanya nini, nikafikiwa. Pengine kuna watu watamani kwenda umra, inshallah Mwenyezi Mungu awafikie. Kuna watu watamani kwenda hija, inshallah Mwenyezi Mungu atuinulie hatua. Walokwenda watakabalie, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua.
Na walokwenda pia Mungu awapeleke tena, sababu kwenda nyumba ikiwa nyumba yako mtu haji bila ruhusa yako, itakuwa nyumba ya Mungu, shati akupe yeye ruhusa. Sasa ni kumlilia yeye, ya Rabbi, na mimi niruhusu nije kwenye nyumba yako. Kadhalika mtu pengine atamani alipokuwa kijana na yeye ajenge nyumba, akasema nilikuwa na ndoto sana, lakini hata sasa niweze kuifikisha ile ndoto yangu, ile ndoto yangu iwe nimeiota usiku, sikuiota mchana. Walokuwa na wazazi wao walikuwa watamani waone kule kufaulu kwao kwake, au kule sasa hivi kufungukiwa kwake, asema ningekuwa na mzee wangu hivi sasa yuko hai, ningemnunulia nyumba apendapo, ningemjengea atakapo, ningemnunulia gari atakalo, ninge. Ingawa tuelewe sisi tuliokuwa na wazee wetu baadhi waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na ibada nyingi na taa zenye kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kumfanyia mazuri mzee alokufa ni muhimu zaidi kuliko kumfanyia mazuri akiwa hai, kwa sababu ukimfanyia hivi aliyokuwa hai wamfanyia mwili wake, lakini ukimfanyia ikiwa amekufa waifanyia roho yake. Kwa hiyo usivunjike moyo kusema natamani ingekuwa mzee wangu uko hai. Sasa una nafasi kubwa zaidi kuliko ile nafasi ya yeye aliyokuwa hai, na sasa yuwaelewa zaidi na yuwafurahi wakati ukimwombea msamaha, wakati ukimwombea maghfira, wakati ukimtolea sadaka, wakati ukimfanyia zuri lolote kwa nia imfikie yeye, yuwafurahi zaidi. Kwa hiyo maisha ya ulimwenguni huweza ukafaulu na huweza usifaulu. Saa ingine huja kufaulu na saa ingine kukakosekana kule kufaulu. Mtu aweza akajibidiisha henda akawa success na henda asifikie pale anapopatarajia, lakini akaweza, anayo tena, twakwambia tena, bado iko opportunity ya kuweza, bado iko opportunity ya kuweza wewe kuweza kufaulu. Lakini kuna maisha baada ya haya maisha. Ikiwa hukufanya kwenye maisha haya, matamanio yako yatakuwa ya bure, matarajio yako yatakuwa ni ya urongo. Kwa hiyo ni lazima tuelewe hunaka umniyat mustahilat, kuna matamaniwa au matarajiwa hayawezekani kabisa, nayo ni sabaha. Haya yametajwa ndani ya Qur'ani. Haya hayawezi hata ukatamani, hakuna tena nafasi ya kuweza kuyakamilisha. 7 impossible wishes, matamaniwa au matarajiwa yasowezekana saba yaliyotajwa ndani ya Qur'ani. Kwa sababu gani haiwezekani tena? Wakati wake umeisha. Ni kama mzee kutamani arudi kijana, kuisha. Atajifanya, manake kuna wazee wengine wanao leo utoto, sema utoto, manake wao kwambia miaka is just a number, miaka ni namba tu. Niwe mwenyewe kutaka kuishi kizeezee na niwe mwenyewe kutaka kuishi kijana jana. Ukamwona mzee hakupata nafasi ujanani wa kutamba, sasa atamba sasa, yani yoyo zote ziko nazo yeye. Muone mtu utizie ma headphone njiani, mzee hula ngoma, he, huyu vipi? Hili lawezekana mtu nitendekeza tu kuamua mimi nataka niwe kijana, kujifanya kijana ingawa hatokuwa, lakini akajifanya ule utoto. Lakini kuna haya matamaniwa hayana time tena ya, huna nafasi ya wewe kuweza kuyafanya. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratun Naba. Suratun Naba ni sura ambayo kwamba imezungumzia habari nzito, habari kubwa, Habari ambayo kwamba amma yatasaalun, wanaulizia nini? Anin nabail adhim, hiyo habari iliyokuwa kubwa. Naba ni habari ambayo kwamba yatakiwa kila mtu aijue. Hii ndio yaitwa naba katika lugha ya Kiarabu kuliko na habari. Ndio kaona wale mitume wameitwa nabii, kazi yao ni kueleza litokalo kwa Mungu, kila litokalo kwa Mungu walieleze kwa kila mtu, hafai kumhusisha huyu wala huyu. Sasa Mwenyezi Mungu katika hii sura aya ya 40 atuambia inna andharnakum adhaban qariba, sisi tumewahofisheni nyinyi adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameita adhaban qariba, maanake adhabu yenyewe haiko mbali tena. Wewe waona bado na miaka 16, bado babu yangu uko hai, babake babu yangu uko hai, adhabu iko karibu. Alaisa subhu biqarib, Mungu akasema asubuhi ya kiyama haiko karibu, maanake iko karibu sana. Inna andharnakum adhaban qariba, yani adhabu ya akhira iko karibu sana. Kivipi? Asema yauma yandhuru almar'u, siku mtu ambao kwamba atatazama ma qaddamat yadah, yale ambayo kwamba yeye ameyafanya yako mbele yake, uyaona sasa yote uliyofanya, haya kila ulilofanya. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine alituambiaje? Waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin, kila nafsi iangalie kesho wewe umetanguliza jambo gani. Si kesho ya Jumamosi, sio umepanga kesho Saturday, wengine itasaga day. Kesho hii haikukusudiwa hayo, imekusudiwa kesho kiyama. Angalia Mwenyezi Mungu ameita kesho, maana yake si mbali, ni kesho tu, kesho tu. Waltanzur nafsun, iangalie nafsi, ma qaddamat lighadin, umetanguliza nini kesho? Kwa sababu unachokitanguliza utakiona, ulichokitanguliza utakipata, ulichotanguliza utalipwa. Sema wa yawma yandhuru almar'u ma qaddamat yada, yani kila mmoja siku hiyo ataangalia aone kila alokiandika yeye mwenyewe. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambiaje? Waqadimu ila ma amilu, waqadimu, wakenda kwa yale walioyafanya. Yani kila mmoja atakwenda kwa yale aliyoyafanya. Unaona? Na ndio ile aya tuisomao sana wakati kukiwa kuna jeneza, asema kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna, sababu ni kwamba muelewe tuwaffauna ujurakum, kila mmoja atakaalipwe sasa kazi aliyoifanya. Si tumefanya kazi hapa duniani, ni mahala pa kufanya kazi. Sasa kila mmoja aende akalipwe kwa ile kazi aliyoifanya. Kiwa kazi yako alikuwa nkunyanyasa watu, utakwenda kulipwa. Kiwa kazi yako nkusaidia watu, utakwenda kulipwa. Kiwa kazi yako nkutukana watu, utakwenda kulipwa. Kiwa kazi yako nkustiri watu, utakwenda kulipwa. Kama kazi yako nkupokonya watu, utakwenda kulipwa. Kama kazi yako ni kuwalipa watu, utakwenda kulipwa. Thumma tuwaffauna ujurakum, mutalipwa, kila mmoja atalipwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku mtu ambao kwamba atakao kuona ma qaddama min al-amal muthbitan fi sahifatihi, zimeandikwa ziko zote katika kitabu chake, kila kitu umewekwa. Na ndio wakati al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi alipokuja mtu akamwambia, Sheikh fulani apenda sana kukusengenya wewe, ha? Fulani huja kwenye darasa lako lakini hukusengenya wewe sana. Imam Shafi'i alimwambia tilka sahifatu, hilo buku lake mwenyewe, faliyamlaaha bima shaa, alijaze atakalo. Nakumbuka kuna bwana mmoja kwenye comment aliniambia mimi, Sheikh, mbona hawa kutoka nao kwenye comment wewe huzifuti? Nikamwambia nikifuta sitopata thawabu, kila zikibakia mimi nimetukanwa thawabu zaniingilia. Wewe mtukane mtu tu kwenye comment, ujue kila ikibaki ile comment pale ni thawabu zatoka kwako. Wewe ukiswali Ijumaa ukitoka thawabu zimeenda kule.
Swala yangu ya Ijumaa ni ile comment ulomtukana mtu. Mimi sifuti. Naweza kuifuta, lakini nikifuta ni kama wewe kuna ujumbe umeletewa hii, ukikliki kuna bonus zaingia, kuna credit za bure zaingia. Wewe utaifuta hiyo message? Ukisave hii message ni kama leo ukitia line mpya kwenye simu, kuna message ya kutumia kwamba ukitaka kutumia data mpaka usave ile, si ndio? Sema mimi si save, hutoweza kutumia data. Sasa kuisave ile message ndio ikuwezesha. Sasa na mimi kupata thawabu ni ile message ya we mpumbavu, we mwalimu vuta bangi, we mwalimu huna akili, we mwalimu kadhaa kadhaa. Ile ndo thawabu za bure, wewe ukufanya lolote, thawabu za bure. Sasa Mwenyezi Mungu asema siku mtu atakao kuona sasa kwenye kitabu chake, kumbe mimi kitabu changu kazi yangu nilikuwa nikitukana watu tu. Maanake kuna watu leo kwenye TikTok ukisha kumuona uso wake jua hana lolote zuri alokuja nalo. Haya jamanini, munao vifua, maana hili lokuja nao leo kali, hili lokuja nao leo he, yataka mtu awe na kifua kuweza kuibeba. Subhanallah. Ya 24 kumbe madogo, 25 yameanza na makubwa. Eneza. Tilka sahifatuha, hiyo ni buku lako we mwenyewe. We sambaza ule ujumbe, lakini jijue wajisambazia kwenye buku lako. Faliyamlaaha bima shaa, ajaze. Sasa Mwenyezi Mungu asema siku atakao kuona kila kitu, wayaqulu alkafiru, yule ambaye kwamba alikiambiwa sema tena na stori zenu hizo tu mashekhe, ya laitani kuntu turaba, na mimi natamani niwe mchanga. Vipi vipi kutamani tu, amesema tu la, ni hivi. Abdullah bin Amr bin al-As, huyu ni mtoto wa Amr bin al-As. Amr bin al-As ni sahaba huyu, ni katika maswahaba alikuwa ana ulimi hatari, ulimi wake hatari sana. Huyu alitumwa haswa na Makureshi wakati maswahaba wamekwenda Habasha, akasema nipeni mimi kazi, nitakwenda kumtia ule mfalme wa Habasha Ashama an-Najashi, nitamtiatia wataregeshwa kwenu Maka hawa. Na kweli akenda, lakini akapambana na Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akapambana na Sayyidina Jaafar na akapambana na mfalme aliyoko. Ni mfalme hutumia akili, sio hutumia hisia. Kuna wengine hutumia hisia, kisha kuambia fulani kadhaa, ni kadhaa, fulani ni kadhaa, hebu ngoja tumsikilize na yeye, ni kweli hivi umsemavyo? Akawaita Waislamu, huyu wasema nyinyi kadhaa kadhaa kadhaa, ni kweli? Jaafar akamwambia si kweli, ni 1 2 3 4 5. Kiswa kitamu, kiswa kizuri cha Sayyidina Jaafar na Ashama an-Najashi, kiswa cha kuonesha namna gani Uislamu ulianza kwa shida, ulianza kwa tabu, lakini ulianza kwa ukweli. Sasa huyo Amr bin al-As alikuwa na mwanaye akiitwa Abdullah bin Amr bin al-As, asema idha kana yaumul qiyama, ikija siku ya kiyama, muddatil ardhu madda al-adim, hii ardhi itanyoshwa kama inavyonyoshwa ngozi. Wale wanaochinja wanachukua ile ngozi wanainyosha, kisha ukata ile nyama ukaiweka kwenye nini? Ngozi. Zamani alikuwa hakuna majamvi, ilikuwa mchinjaji chombo anachotumia ni ile ngozi, ataweka chini ile nyama iwekwe pale kwenye ile ngozi. Basi ardhi itanyoshwa kama inavyonyoshwa ngozi, manake ile ngozi unainyosha haibaki sehemu imekunjana. Manake na hii ni ardhi. Wa idhal ardu muddat, Mungu asema waelezee waelewe, na siku ardhi itakapokuwa imenyoshwa. Aya nyingine asemaje? La tara fiha iwajan wala amta, huoni bonde wala huoni hakuna kupanda wala hakuna kushuka, taparare, ngoma imenyoka kweli kweli. Ehe. Wahushira dawabu walbahaim walwuhush, wanyama, ndege, kina panzi hawa, kina ndi, kina nyuki, aina zote za wanyama watafufuliwa. Thumma yuj'alu alqisas baina albahaimi, mwanzo haya wanyama, kama kuna mnyama alikijifanya tycoon anaoneaonea wenzake sana, chapa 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 chapa, maana kuna jamanini, ukiangalia mi huwahusia sana, pendeni kuangalia Maisha ya wanyama yanatia imani sana, yanakuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanakupa elimu kubwa sana. Wanyama hutoweza kuishi wewe ila utumie kifua kisawasawa. Ukamwona kuna mnyama yeye kazi yake hawezi kuishi mpaka uwe wenzake, yaani yeye kumuua mwenzake ndo kupata kuishi yeye. Subhanallah. Na kuna wanadamu hali yao namna hii, bana hayatuhum ala inqadhi akharin, wamejenga maisha yao ni kuwamaliza wenzake. Anayeuza drugs yeye anapanga mimi nipate maisha mazuri, lakini kwa kuwamaliza wengine, basi hana lingine, maisha ya kinyama tu haya. Na haya ndio maisha ya mabobopari, ndo wakaletewa mitume. Mitume wamekuja ili wawaoneshe watu watakaoishi kwa maisha ya maslahi ya wenzao, sio wewe maslahi yako kumaliza wenzako. Maslahi yako kuona wenzako wapata maslahi ya maisha yao ya duniani na maisha yao. Kila njia ya kuwaonesha haya ndio maslahi yenu, wewe wawaonesha. Lakini watu waje kufunga watu macho, nyinyi mna dhiki, nyinyi mna stress, nyinyi mna shida, hamuna makazi. Sasa kazi, ketini mvute unga. Sasa hiyo ndo kazi. Alafu utampata mtu huyu huyu ana watu wapeleka umra. Ni afadhali usimpeleke yoyote, lakini usimuumize mtu. Afadhali usimpeleke mtu yoyote hija, lakini usimuumize mtu, usimdhalilishe mtu. Na iko mifano mengi sana. Sasa Mwenyezi Mungu atawafufua wanyama. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarnai, mpaka ule mbuzi alikuwa hana pembe aambiwe haya, chukua pembe. Huyu mwenzako si alikuwa hana pembe, dunga dunga wenzake, na wewe sasa kula wao, dunge tu mpaka wamalize, kila mmoja achukue kisasi. Mumemaliza? Wanyama waseme ya Rabbi, tumemaliza. Hiyo picha yaendelea, na sisi sote binadamu tufanya nini? Sasa wewe wasema ikiwa hawa wanyama hulipizana, sisi unajua tu sinema ikitoka pale yaja kwako. Unajua katika system mbaya ni kuoneshwa adhabu kabla hujafika kwenye adhabu, na katika system nzuri ni kuoneshwa, yani mtu akakutumia, bwana, hoteli utaka kushukia nini? Kwa hiyo na hoteli na sauna ina sijui ina oh, wataka hapo hapo wa umefika kweli, urongo? Na sasa uoneshwe jela ilivyo. Unaona wewe ndio kupelekwa jela hili. Kwa ukioneshwa godoro kunguni tele utembea. Hili ndo godoro ndio kulala. Choo umeona choo kiko yu kwa yu. Ukiangalia wewe ni mbu upita kwa huku na huku, panya ni hapo, kombo mwiko ni sema Mungu ajalie gari liharibike sende. Manake wewe uko kwenye adhabu, hujafika kwenye adhabu yenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia haya wanyama wa binadamu tumewazunguka, twaona mnyama kila mmoja, ya Rab, huyu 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 alikinikata kwa makofi, huyu simba huyu ilikuwa kazi yake makofi tu. Hili nyani hili ilikuwa kazi yake kata wenzake makofi. Haya, apewe huyu nguvu akukate amkate mwenzake makofi. Sasa sisi ile sinema yote tuoneshwe, wewe sasa uwafikiria wale ulokuwa tycoon juu yao, ukiwatumia watu watieni mbati, watieni marungu, wapigeni. Sasa kila mmoja wasema haya mimi niliwasukumia watu jeshi la askari kuwatia marungu, wale wote waliotiwa marungu hawakunitia mimi marungu. Sasa ndio hiyo hali wafikiria sasa, ikiwa mtu rungu la mtu mmoja, hawewe rungu la watu 100, rungu la watu 1000, umewatia watu marungu 1000. Subhanallah. Na hao wenye kupiga piga watu marungu wasione wameokoka wakasemaje? Ah, sisi ilikuwa ni oda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika aya nyingi za adhabu walipotaja Firauni hakumtaja Firauni yeye. Ametaja wale wanaotumwa na Firauni. Semaje katika Qur'ani? Min ali firauna yasumunakum su'al adhabi. Si Firauni. Wale maaskari wale watumwao. Adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Si Firauni, wale walikuwa wakitumwa. Huku uitwaje vichuzi, sio? Ndio. Maitikiani hamujui. Vichuzi wale wanaotumwa tumwa wale. Nendeni mkavunje, nendeni mkapige pige. Wao hao ndo Mungu amewataja hao.
Hao ndo tuwatakao. Si kila amri wewe ukipewa, kumbuka kuna oda ya nani? Allah. Mwambie ule bosi yesa, lakini ukienda na wewe angalia. Hebu tumia akili yako, kuna na hesabu kesho kwa Mungu. Utakwenda kumwambia Mungu, ya Rabbi, ilikuwa ni oda kutoka kwa boss. Sasa na mimi oda yangu kutoka kwa boss. Kila ule ulomtia marungu, hey, tia yeye rungu. Ya Rabbi, hakuna cha Sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Katika hii hadithi asema hata yuktasa lishati aljammai min ashati alqarnai tantahuha, mpaka kutukuliwa kiswasi ule mbuzi kondoo asokuwa na pembe achukue kiswasi kwa ule kondoo alikuwa na pembe akimdunga dunga. Fa idha faragha min alqisasi qila laha, wakimaliza sasa kiswasi waambiwe sasa, haya mshamaliza, kila mmoja hana dukuduku, kunu turaban, kuweni mtanga. Si nyinyi nimeomba kwa mtanga, rudini kule kule, watarudi. Fa inda dhalika, wakati hono sasa wanaona picha kama hiyo, wale walikuwa hawafuati maelezo ya Mwenyezi Mungu, wale walikuwa hawafuati ujifanyia watakalo, yaqulu ya laitani, na mimi natamani niingie kwenye ile gurupu ya kuwa mtanga. Yawa yako wapi ndugu yangu? Uliambiwa usitete na ndugu yako, usimkate ndugu yako, usimdharau ndugu yako, usimkate mzazi wako, usimnyanyase mfanyikazi wako, wewe usikii. Sasa wasema ya laitani kuntu turaba, hakuna tena. Impossible wishes, ni matamanio hayawezekani. Haya ni ya kwanza. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Fajri, wal fajri wa layalil ashri, aya 24 atuambia yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Leo twaishi twaona haya ndiyo maisha, piga ua, kila mtu atakapate maisha mazuri. Kesho umepanga vipi? Kesho hakuna maisha. Tuangalie hii sasa, mambo ya mbeleni mwachie nani? Mungu. Umeona akili fupi hizi? Yaani yeye akhira kwambia mwachie Mungu. Inna Allaha raufu rahim, Mungu ni raufu rahim. Wewe hiyo aya hiyo tu, sikiliza, kuna aya nyingine, shadidul iqab, shadidul iqab, inna batsha rabbika, inna batsha rabbika la shadid. He, nguvu ya Mungu Mola wako ni nzito. Subhanallah, subhanallah. Usikae ukajipumbaza ukazitukua zile aya za Mungu kujisifu ana huruma. Huruma ni hapa hapa, Mungu ana huruma. Kwa sababu gani? Ataka urudi nyuma, hataki ya kuadhibu, ataka utubie, ataka uombe msamaha, ataka upatane, ataka urudishe dhulma, ataka urudishe hao manyanyaso. Lakini huko hakuna, hakuna tena. Sasa mwanadamu yule ambaye kwamba hakufanya yale yatakiwao alotakiwa na sharia ayafanye, atakuwa akisema hali ya kuwa asikia hasara kubwa kwa yale ala ma faradtum fi jambillah, kwa yale ambayo kwamba mimi kumfanyia Mwenyezi Mungu, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sikufanya itakiwavyo. Atakuwa ya laitani qaddamtu li hayati, natamani kila nilokuwa nikilifanya nalifanya lengo kwa ajili ya uhai wa kudumu. Hunu si uhai wa kudumu, hakuna hapa duniani atakaye kudumu, lakini uhai wa kudumu ni kesho akhera. Umejifanyia nini? Mimi hupenda kutoa mfano. Kweli tutamuita huyu mtu ana akili, ameletwa kama mimi mathalan, mimi si mtu wa Mombasa, unaona siku zote. Si maana kuwa mtu wa Mombasa ni aibu, la, ni fakhri kubwa sana, lakini si wa Mombasa. Wazee wangu wa Amu, mimi mmezaliwa Amu, mmekulia Amu, mmesoma Amu, mimi ni Muamu. Ni mambo yalitokea ikabidi niye hapa, lakini sina muini upendao kama Amu. Na wazi sina muini naofurahia kama nikiwa Amu, na kila mmoja yuwa kwao. Kama wewe umefika hapa ukaona ndio umeshafika mpeponi, shauri yako. Kuna wengine toka Somalia, kuna wengine toka bara, kuna wengine toka Garissa, kuna kila mmoja, kuna watu tofauti tofauti. Sasa wewe umekuja hapa kufanya kazi kiserikali, na wajua baada yake kuna kufanya nini? Utafanya kazi nyaka ngia nyaka toka, lakini mwisho wake kuna kufanya nini? Retire.
Na kwenu una ardhi, kwenu una ardhi kweli? Wewe utajenga hapa ambako huna ardhi, au utakodisha hapa nyumba useme mimi nimekodisha Leeds miaka 90, na wewe kwenu una ardhi? Mwenye akili atafanya nini? Atakwenda kujenga kwao, aseme mwenda tezi na omo marejewa ngamani. Ngama ni kule kwenu. Sasa sisi tuko kwenye tezi, nenda tezi, nenda omo, marejewa ni ngama. Ngama ni akhera. Sasa watu wengi hapa wana nyumba, watu wengi hapa wana ardhi, tena wana na title deed. Tena hizo title deed mara hubatilishwa, ukasikia ile title deed zote zimekuwa revoked. Ndio? He, jamani ni vipi zimekuwa revoked na yangu? Basi serikali imeamua. Lakini ukimuuliza wewe, akhera umejenga angalau hata kioski, una kibanda, una kijumba kidogo? Tena ardhi Mungu ameitaja ardhi iliyoko huko, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kila atakaye kumwogopa Mwenyezi Mungu apewe. Utapewa, hakuna kupokonywa, wala hakuna wasiwasi, wala hakuna signature error. Lakini angalia, hakuna anayetaka kujenga huko, kila mtu ataka kujenga hapa, kila mmoja ukimbilia kujenga hapa, na tukapigana, tukagombana, tukauana kwa ajili ya kupigania hapa. Sasa wale waliopigania kwa wao wataka kujenga hapa tu, wakifika akhera uzengea chao ni kipi? Mbona mimi huku sina kitu? Ulikuwa na pesa nyingi, ulikuwa na akaunti kila benki, lakini wasema ya laitani qaddamtu li hayati. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, elewani, chochote unachokifanya hapa duniani ikiwa hukumfanyia Mungu si chako, kitakwisha. Ma indakum yanfadu, ulokuwa nacho wewe kitaisha. Wa ma indallahi, ukiwekacho kwa Mungu baqin, kitabakia. Umeweka nini wewe kwa Mungu? Una akaunti wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Tujiulize kila mmoja, hili ni swala si watupi nyinyi, mimi wa kwanza na akaunti na Mola. Una mema gani ambayo kwamba wayatarajia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wa ila wallahi tutakuja kuyasema haya, ya laitani, natamaniwa mimi, qaddamtu, ningetanguliza amali njema, lihayati, kwa uhai huu ambao kwamba hautaondoka, uhai wa akhera. Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu wala yuthiqu wathaqahu. Wale walotanguliza ni wale wanaombewa, ya ayatuha nafsul mutmainna, e nafsi, ulikuwa umetulia katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Unapoambiwa Mungu asema hivi, marhaba. Mungu hataki hivi, marhaba. Mungu amekulazimisha hili, marhaba. Sasa na wewe uambiwa, si ulitulia katika maamrisho yetu? Irji'i ila rabbiki, ndo kwa Mola wako. Radhiyatan, umeridhiwa wewe mwenyewe, waridhia kurudi kwa Mola, kwa sababu kila ulifanyalo ulikifanya kwa ajili yake yeye. Sasa wewe wenda safari, una ndugu yako kule humtukana kila siku, utafurahi kwenda kuonana naye? Lakini una ndugu yako upatacho umpelekea, upatacho umpelekea. Wajua nenda kwa ndugu yangu, nampenda na yeye anipenda, namjali na yeye. Sasa na wewe enda kwa Mola, ulikimjali, ulikimtambua, ulikimfanyia? Ukiwa ukimfanyia radhiyatan, si tu mardhia, na wewe umeridhiwa. Fadkhuli fi ibadi, ingia wendo katika waja wangu bwana. Wadkhuli, Mungu atujalie katika hao. Ukitaka kujaliwa, fanya kwa ajili yake yeye. Kila ulifanyalo hakikisha umemfanyia yeye. Jitangulizie kwake yeye mema mengi sana, kama unavyojitangulizia hapa duniani. Duniani ukamwona mtu hatosheki, ana biashara hii, ana biashara hii, ana ya akhi, kuna watu mabilionia lakini hata kibanda cha M-Pesa pia naye akitaka yeye hatosheki. Hey akhi, watu na wendani wako Kisha ukwambia kazi zinizidi, umezidishia wewe mwenyewe. Hicho ulionacho hata ukakitumia mpaka kufa kwako hukimalizi, na bado wataka hichi, wataka. Umesikia kuna ardhi sijui mtaa Dongo Kundu, wataka kwenda kununua. Umesikia ardhi sijui kuna wapi. Wewe utakuzikwa wapi? Ardhi zote zitaka wewe. Ukishakupata nafasi kikoani shukuru, lakini jiulize kwa Mungu, si kwa hizo ardhi ataka angalau ajenge msikiti, ajenge madrasa, ajenge nyumba za wakfu. La, ataka yeye. Angalia, kuna aya Mwenyezi Mungu asemaje? Halaka anni Ma aghna anni malia, mali yangu hayakunifaa lolote, kwa sababu haya mali yalikuwa ni yangu, si ya Mungu. Hayakumtumikia Mungu, yamenitumikia mimi tu. Subhanallah. Wa pili hunu. Watatu, ya laitani lam uta kitabia, tamani kama sikupewa hichi kitabu changu nikasoma, kumbe mambo ni haya, kila kitu kimeandikwa. Mimi wana huandikwa mambo makubwa makubwa tu, basi hata hizi mambo madogo. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, Mungu asema kila kubwa na dogo limetiwa kwenye mstari, hakuna haliachi. La yughadiru kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka. Hey, amekata utesi khalas. La yughadiru. Hawa malaika kazi yake, wajua malaika wa kuandika mema na maovu ni competition. Yani ule malaika uketizie hamu yake, ana hamu ufanye, ukifanya amekuandikia. Ila angalia kwa sikitiko la Mwenyezi Mungu, ule malaika wa madhambi huambiwa mja akifanya dhambi usimwandikie, subiri, pengine atakwenda kutubia, pengine atarudi kwangu mimi. Ukirudi haiandikwi, usiporudi khalas. Subhanallah, subhanallah. Lakini elewa, hakuna kitu kisoandikwa, hakuna kitu hupita namna hii habaa manthura kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakichori hakuna. Sasa asema ya laitani lam uta kitabia katika suratul Haqa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayekupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Manake watu ni aina mbili, kuna watu watapewa kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Manake huyo atakayekupewa kwa mkono wa kulia atasema ha umqra'u kitabia, ha shikeni, someni, angalieni, unaona mimi nilikiwaambia twendeni madarasani, waambia twende tuleta house, twendeni tukaswali jamaa, ateni kusengenya, we na wewe uketi shekhe shekhe uketi kama maswahaba. Sasa siku hiyo naye atawaambia ha umqra'u kitabia, shika someni. Kwa nini? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na hakika nitakutana nayo hesabu yangu, nilikuwa na hakika. Ndo upande wa pili, yule aliyokuwa hasikii. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, au sasa yule atakaye kupewa mkono wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, nitamani kama sikupewa. Ya laitaha kanat alqadhiya, natamani kule kufa ingekuwa moja kwa moja, hakuna tena. Kwa nini wewe tamani? Leo hakuna mwanadamu atamanio kufa, na kama huko hapa ainue mkono tutamtilia dua sasa yao wiri unataka kisha utateta na mimi maisha yako. Ule aliniombea mimi siku ya Ijumaa nife. Hakuna atamanio kufa. Lakini angalia, subhanallah, yani ile hali iliyokuwa mbaya, kile kitabu anachokiona asema natamani mimi nife. Kwa nini utamani? Baba afadhali kule kwenye kufa hakujambo kuliko huko twendako, huko nkubaya. Ya laitaha kanatil ma aghna anni, nilikuwa na pesa nikifanya nitakalo, nilikuwa naweza we unijui mimi takutia ndani. Halaka anni, hata kile cheo nilokuwa nacho kimekuwa kina maana. Cheo pia sasa una tena cheo kiko wapi? Kulikuwa kuna mwanamke maskini akifagia fagia kwenye msikiti akiitwa Miskina, alifariki. Bwana mmoja akamuota yuko peponi watembea mwenye Miskina, akamwambia dhahabatil maskana wajaatil ghina al-kubra, ule umaskini ulikuwa duniani tu, sasa niko peponi hapa, kuna tena umaskini. Angalia na gogi sasa yuatamba, akasema kweli yahi, hatari uishi tajiri hapa alafu kumbe akhera maskini. Matajiri sikilizeni, matajiri, ubaya ni Mungu akujalie hapa ni tajiri, hoko kawa maskini. La ilaha illallah. Manake muna nafasi ya kuwa matajiri pia hoko. Nga sisi maskini mpaka tuete adhkari, Tumswalie Mtume, hatuna uwezo wa kujenga zibanda za kusomesha wanafunzi, hatuna uwezo wa kulisha watu. Nyinyi matajiri nawaambia, walioko hapa na walioko mitandaoni, nafasi ya kuweza kuwa matajiri akhera munayo, fanyeni. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Sayyidina Uthman wakati wa zita za Tabuki alileta mali yake yote. Mtume akasema ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Sayyidina Uthman huyu hakuna litakalo, maana hawezi tena kufanya jambo ambalo litakuwa madhara kwake mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa namna alivyojitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wewe ukiambiwa toa, ufikiria sije nikawa maskini, sije nikafukarika. Ubaya ni kuwa fukara hoko. Fakiri wa hapa, si kila alokuwa maskini hapa na hoko maskini, na si kila alokuwa tajiri hapa atakuwa tajiri hoko, ila ule ambaye kwamba atajipangia hisabu. Leo matajiri wengi watajie wewe, kuna mchango wa jambo la kheri, utamuona tia huku akitoa huku, maisha mazito, maisha magumu haya. Na Mungu alisemaje katika masala ya riziki? Alisema innahu la haqqun mithla ma annakum, riziki ni vile wewe usemavyo. Ukisema maisha magumu, waishi na riziki ngumu. Ukisema mambo alhamdulillah, mambo enda vizuri, mambo basi Mungu naye kupeleka hivyo hivyo. Alhamdulillah, oho, nashukuru misilali nanda, alhamdulillah, kila kitu chaenda fresh, basi na kweli riziki yako enda fresh. Lakini wewe ukitaiwa utalalamika, subhanallah, waweza kushika tasbihi mwanzo mpaka mwisho, kisha subhanallah. Mimi umsikitikia sana mtu awe tajiri hapa, kisha kesho akhera tumuone maskini. Nini mali yake yote aliondoka akayawata, amewatia watoto hulia magoma. Hakuna mtoto hata mmoja ngaa siku ya Ijumaa ngao pika pilau akanena hii pilau thawabu zimfikie baba. Kama yaani mtu haweshi tochi nyuma, mtu tochi wesha wapi? Yani toa kabla wewe hujenda, ngoja watu wakutolee baada ya kwenda pwipwi. Haitokuwa hiyo, jifanyie mwenyewe. Sema ya laitaha kanat natamani yale mauti nilokufa duniani ikawa moja kwa moja, hakuna tena kujua, hakuna tena kufufuliwa. Nani alikwambia hakuna kufufuliwa? Lazima utafufuliwa. Na yeye alikiishi katika dunia hakuna kitu atukiacho kama mauti. Ya nne, katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, wale wenye kudhulumu dhulumu, wale wenye kunyanyasa nyanyasa, wale wenye kupokonya pokonya, wale wenye kuchukua chukua. Hey, yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atakao kuuma mikono, hata si vidole, atauma mikono. Mufassirina atuambia atauma ule mkono au kate kate, ukimalizika umemea mwingine, aume tena. Tatizo nini wewe? Mbona umekuwa wauma mikono? Yakulu ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, kumbe amekuwa bila kwa bila. Natamani kama mimi nilikuwa njia nifuatayo ni njia aliyoitaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mimi sikufuata njia itaka Mtume. Nilifuata matamanio yangu, nilifuata marafiki zangu, nilifuata hawa yangu, nilifuata wake zangu, nilifuata watoto wangu. Jamaa maskani walikinambia bwana, wewe ukija hapa mashallah, neema neema almaula. Hapa ukija wewe khalas, twaona tuko peponi. Ha? Maskani ya nini hiyo? Usione maskani ya msikitini kwamba kia kwenye juzu, kwanza hakuna tena hizi juzu juzu, pia zimekuwa watu bidaa juzu juzu. Ilikuwa hakuna msikiti, sijui hapa Mombasa. Mimi nimekulia kama nilivyowaambia, mmekulia amu. Amu mikiinukia hakuna msikiti ila una juzu baina magharibi wa isha. Sijui Mombasa mtanieleza nyinyi. Udi wewe umekulia Mombasa, umekulia siu? Mombasa ilikuweko? Ha? Magharibi na isha watu wa Mombasa misikitini ilikuwa iko juzu? Kwa ziko zimeata sasa. Yale mazuri nini kumekuja zipindi za Kituruki. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi, mtobadilisha mambo ambayo kwamba ni kheri kwa mambo duni. Yani wewe badilisha Qur'ani kwa ajili ya zipindi, utapinda. Mungu atusalim salam. Na zamani zipindi ilikuwa zetu za kike. Siku hizi mijanaume tena uliza, wewe kipindi chako kipi? Mwambie mimi kipindi changu swala tano. Basi. Lakini wanaume ana zipindi, la haula.
Ya akhi, mistake kwa furaha, huteka kwa kusikitika, na ukalisikia fahali limehudhuria kwenye harusi. Fanyeni bwana, uchelewa kwenye zipindi. Usiende kwenye shughuli kama wewe utachelewa kwenye zipindi. Wewe unataka zipindi, unataka kwenda na shughuli. Hela wewe mwanadamu wewe mwana. Na mwingine ukwambia leo mmekikosa, lakini charudia sijui usiku. Kama una mtu kwambia mimi nainuka usiku, kuna nini? Kuna kipindi changu nakikosa. La haula. Wewe huinuki kwa ajili ya Mungu, huinuka kwa ajili ya sipindi. Wewe kweli tukuhesabu katika mafungu gani? Sasa sikiliza. Wa yauma ya'adhu dhalimu, Mwenyezi Mungu asema siku ambayo kwamba atauma vidole, atauma mikono kwa kuwakanusha mitume. Ala yadaihi, mikono yake, na hii ni taasufan wa tahassuran wa huznan wa huzna wa asafa. Atakuwa nasikitika, naungulika, alalamika. Kwa nini? Ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, natamani mimi kama nilifuata njia aitakao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya ingawa sababu ya kuteremka ni kwa sababu ya Uqba bin Abi Mu'ayt, lakini yamhusu kila alodhulumu, kila atakaye kudhulumu. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha wa kafa bina hasibin. Mwenyezi Mungu asema hata kama ni tembe ya khardal. Khardal sijui Kiswahili, sijui takhardali, yani tukwambie tembe ya simsim. Simsim hizi simsim, sisi hatuiti simsim, sisi tuita mafuta ya Tanga. Simsim hii kizungu angula hii, au wazungu hawana simsim? Ha? Ha, sawa, si haba wazungu hawana simsim. Ni kama hamuyui basi itakuwa kazi hapa kufundishana lugha zote. Nifundisheni Kisomali na Kibarawa, nitakuwa nikinena hapa. Simsimu, Mungu asema hata hii ataina biha, tutaileta mtu kama amedhulumu. Wakafaa bina has, yatosha. Mimi ndo nitaka kuhesabu. Ha, kuna kuokoka kweli? Anahesabu ni Mungu, utamwambia nini? Anahesabu ni Mungu, utamwambia nini? Hesabu inna ilaina iya thumma inna alaina, kwangu hesabu yao ni ulangu mimi. Na hii yatuonesha usiwe na haja kumhukumu mtu, usiwe na haja ya kumhukumu mtu, mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo amesema ni mimi. Wewe ni kumhesabu mtu? Ule ataingia motoni tu, ule hana budi. Alokuambia wewe kazi yako hiyo. Hii yaitwa at-ta'alli ala Allah, kumuingilia Mungu kazi yake, na ni dhambi mbaya sana. Sema we, sema mwenye makosa fulani ni kadha, lakini mtu usimhukumu. Hukumu kosa, usihukumu mkosa. Kulewa dhambi yake, kuiba dhambi, lakini mlevi amwache yeye na Mungu wake. Wajuaje? Aweza kuwa mtu asubuhi howea kwenye shizi, usiku akamlilia Mola, Mola, mimi nitakuwa nani? Naona hivyo, ya Rabbi, ni wewe tuweza kuna mjue mtu siri yake. Waweza kumuona mtu asubuhi limemshika lile shizi paka kwenye sikitwa tu, paka miguu pia haisimami kwa namna hii, lakini usiku akamuinukia Mola wake akamlilia. Sasa we hukumu tukio, lakini usimhukumu aliyoko kwenye tukio. Sijui kitendo cha kaumu Luti ni motoni, lakini anayefanya we mwate na Mungu, si kazi yako, kwa sababu Mungu asema wakafaa bina, tosha, hii kazi yetu, tosha, we usiingilie kazi hiyo. Lakini kutaja makosa, mwenye kufanya kadhaa kosa lake huyu, hili kosa ni malipo yake ni kadhaa, sawa, haina tatizo. Ya tano, ndugu zangu, hakuna mtu hapa ana rafiki, hakuna. Sisi huita rafiki, Kiarabu huitwa bui, Kiswahili wa marafiki wana stage. Kuna rafiki huyu aitwa Sadiq, kuna na Khalil. Khalil ni ule mtu mloshibana, yani kilioko mfukoni kwako ana haki nacho yeye zaidi kuliko wewe mwenyewe. Sijui hapa msikitini wako watu hao. Yani siku moja kuna bwana mmoja alimwambia Abdullah bin Mas'ud, sahaba, akamwambia bwana, mimi nataka niwe rafiki na wewe. Akamwambia huwezi. Akamwambia mimi naweza. Akamwambia nshati ukubali, kilioko mfukoni kwako mimi nina haki nacho zaidi kuliko wewe mwenyewe. Ah, umesikia? Huyu ndo aitwa rafiki, mmeshibana. Sisi kule kwetu amu hunena hupokonyana za mdomoni. Yaani hakuna kitu kibaya kama mtu ametia nyama wewe itoe vile wewe, kisha anakuambia ah, la, nimefurahi wallahi kuila wewe. Ah, atakutia ngumi.
Sasa huyu ndo rafiki mloshibana, mwapokonyana mpaka za ndani ya midomo. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu akwambia, hey, hawa marafiki, al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin, marafiki wengi siku ya kiyama watakuwa maadui wao kwa wao. Wewe ni wewe, yote ni wewe. Mimi wala alikuwa sina mambo haya. Mimi alikuwa hata sijui uraibunu. Mimi alikuwa hata sijui mambo ya kusengenya. Mimi hata alikuwa sijui mambo ya kuingia kwenye mitandao. Mimi alikuwa hata sijui kufanya jambo fulani fulani na fulani na fulani. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, ya laitani, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan, e maangamio yangu, lipi lilokuangamiza? Kwa nini ufike kwenye maangamio? Kwa nini ufike kwenye hali mbaya? Sema laitani, natamani mimi, lam attakhidh fulanan khalila, fulani hakikuwa rafiki yangu, na juu utakuwa rafiki na yeye. Waweza tena hapo kubadilisha tena msimamo? Na wewe ulikuwa umuona hakuna kama yeye, waona yeye ndio akupendaye, waona wewe nitakupitia kesho mapema. Ah, mi kesho siko sawa. Ah, mimi usijali wewe, mimi nitakununulia kila kitu. Mwenda wapi? Msikitini kusiza darasa. Oh, shururu waenda huko naja kutaya. Subhanallah. Hey, angalia rafiki yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba maneno haya, almar'u ala dini khalili, mtu huhesabiwa dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atazame mmoja wenu rafiki yake nani. Na Waarabu wanamsemo, wanasema asahib sahib, rafiki huvuta. Yani wewe ule rafiki hukuvuta tabia. Asahib sahiba, sahib yashfut, yani huvuta. Si kuna ile vacuum ile? Sasa ule rafiki naye huvuta tabia zako. Falyanzur ahadukum, atazame mmoja wenu rafiki yake ni nani. Subhanallah. Usikae ukasema mimi bwana rafiki yangu bwana, mimi niko tayari kutoa roho kwa ajili yake. Na ni urongo, maneno tu. Siku moja kulitokea kiswa, mume na mke walikuwa wakiambiana maneno tamu. Ule mume mwambia, mke wangu mimi nikupendavyo wewe, niko tayari kufa mimi, lakini wewe ubakie. Na mke akamwambia, mimi mume wangu ninavyokupenda niko tayari nife, lakini wewe ubakie. Roho yangu niko tayari kuitolea. Juu hauwasikiliza. Juu akasema ngoja, warongo ama kuna mtu uko tayari kufa kwa ajili ya mtu? Sijasikia mimi. Juha siku hiyo akajua time fulani mume huwa uko, mke hako, huwa ameenda. Akaja amevaa nguo nyeupe. Koko koko. Nani? Mimi. Ule bwana akifungua muona mtu amevaa nguo nyeupe mwanzo mpaka mwisho. We nani? Mimi ni Israeli. Ha? Kuna nini? Asema nimeambiwa huku kuna watu wawili waishi, nije nimtukue mmoja roho yake. Akamwambia basi umejua umekuja time hizi, kawaida huwa huko ni mke wangu. Lakini sasa ametoka. Mimi nimebakia, mimi wasibaki time kama hii. Wako kazini. Wewe ukitaka njoo time fulani. Jua akaondoka, asema mrongo kama nini, asema mimi niko tayari kufa. Akangojea yule mume akitoka, kama mwanamke ameingia akaja. Ko ko ko, nani? Mimi. We nani? Mimi nimetumwa. Yule akifungua mwana mtu amevaa nguo nyeupe. We nani? Mimi Israeli. Ah? Israeli eh, wataka nini? Asema huku kuna watu wawili. Nimeambiwa nije time hii kuna mtu wa huko. Time hii wa huko mume wangu sana, mimi wasiko. Mmewateni kudanganyana nyinyi. Kuambiana mimi niko tayari kufa kwa ajili yako wewe. Mbona sasa hivi mwambie hatukua mimi, usimtukue mume wangu. Sasa angalia wewe, ni upi astahiki kuwa rafiki? Kwa ufupi, kila anayekuhimiza ibada, huyo ndo afaa kuwa rafiki. Kila anayekuchelewesha katika taa hafai kuwa rafiki. Na kawaida, ikiwa wewe umekwenda kusoma mahala, ukiona mwanafunzi apenda kupiga story na wewe, utasema huyu hakuja kwa malengo ya kusoma. Mwanafunzi bora ni yule ambaye story zake zote ni katika nini? Elimu. Unajua ndugu zangu, mtu hupata tabu ikiwa hajui malengo yake. Wewe una malengo gani? Tukiwa tumeenda safari watu watano, mmoja ameenda kutembea, sote tumeenda abroad, tumeenda mathalan tumeenda Dubai, mmoja ameenda tourism, mmoja ameenda business, Mmoja ameenda medical, mmoja tuseme ameenda kufanya nini? Kusoma, na mwingine, hawa wanne tosha. Ha? Huyu aliyokwenda kwa ajili ya tourism akifika Dubai atataka ashukie wapi? Mahoteli yaliyokuwa kwenye bichi, si ndio? Kwenye bahari, si mmekuja kustarehe. Mgonjwa atakashukia hoteli iliyokuwa karibu na nini? Kwa sababu lengo lake ni nini? Matibabu. Alikwenda kusoma atakawe na hoteli karibu na nini? University, kwa sababu lengo lake amekwenda kufanya nini? Alokwenda kwa ajili ya biashara atakashukia hoteli karibu na nini? Soko, si ndio? Sasa wasiposhukia hapa tutaambia hawa wamekuja lakini hawajui malengo yao. Sasa na sisi tuko duniani, kila mmoja aangalie wewe una lengo gani. Ukimwona mtu kupeleka katika, yani wewe umeshikana na mtu rafiki, wewe biashara yako ni mathalan M-Pesa, yeye biashara yake ni kuzipinga M-Pesa, utakubali awe rafiki yako huyo? Utakubali? Wewe rafiki yako ni, wewe kazi yako ni magari, au wewe kazi yako ni hoteli. Hoteli kazi yake ni kufanya nini? Kuuza chakula. Utashikana na mtu rafiki kazi yake ni kugawanya chakula bure, utapata kuuza eh? Sema huyu kinyume na mimi, ndio sio? Sasa angalia rafiki yako, wewe malengo yako kwa Mola wako ni nini? Je, huyu rafiki yako akufikisha katika malengo? Utakwenda kulalamika. Haya maelezo Mungu ameeleza ni lazima kuna watu yatawafikia. Mungu asitujalie. Leo umeyajua, hakikisha rafiki ni upi. Ya sita, ya laitani kuntu maahum fa afuza fawzan adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea habari ya wanafiki. Wanafiki wakati maswahaba waenda kwenye jihadi, wao walikuwa akisema asema wala in asabakum fadlun min Allahi, mnapopata mazuri wao husema la yaqulanna, watasema kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, kama alikuwa hamujuani. Ya laitani kuntu ma'ahum, na mimi natamani ningekuwa na Waislamu. Kumbe wameenda kwenye jihadi wakashinda, wakapata mali, wakapata nini. Lakini huko nyuma walikuwa wakiwaambia wao, Mwenyezi Mungu anaelezea aya ya nyuma, fa idha asabatkum musibatun qala qad anama Allahu alaina alayya, Mungu amenineemesha, si haba, idh lam akum ma'akum shahida, mimi sikuhudhuria na nyinyi, angalia mlivyopata kichapo. Waislamu wakipata mabaya husema si haba, mimi simo katika Uislamu. Lakini wakipata mazuri sasa hutamani, na mimi ningekuwa mmesilimu, angalia yao ingekuwa peponi. Ona hivi kuna watu Ramadhani ikija sema ona ningesilimu sasa, ningekuwa na mimi nimekaa na njaa. Ha, kwani wewe watu wana sisi tumekaa na njaa? Hakuna Muislamu anaosema hey, mimi Ramadhani bwana mimi nakaa na njaa. Mimi ufunga. Kufunga nini? Nisile. Lakini sikae na njaa, nsile tu. Wala ndio kwa muona Muislamu makini afanya huyu wala nini mbona? Kwa sababu yeye hana katika fikra yake, yeye amekaa na njaa. Yeye fikra yake yeye hafai kula basi, lakini sikukaa na njaa. Sasa wasokuwa wale wanaochukia Uislamu au wanafiki wasokuwa na imani kisawasawa wakisema hasi haba, Ramadhani imeshakwisha. Ingekuwa saizi najua hili, sijui ingekuwa vipi. Lakini sasa akiona zile thawabu za Ramadhani sema natamani na mimi ingekuwa kumbe nafunga, kumbe mambo mazuri namna hii. Ya mwisho, ya laitana ata'na Allaha wa ata'na rasul. Ndugu yangu, tumsikilize Mwenyezi Mungu katika maamrisho yake. Tumtii Mwenyezi Mungu, tumtii mtume, tumtii wa ila yauma tuqallabu wujuhuhum fi nnari. Mungu asema siku zitakaokuwa zageuzwa zile nyoyo, nyuso. Upande huu choma kama samaki, ukochoma upande hunu. Yakuluna, watakuwa wasema wale watu wa motoni, ya laitana, haya yote twatamani sisi lau tungemtii Mwenyezi Mungu. Tungemtii Mwenyezi Mungu hangetufikia haya. Tungemtii mtume hangetufikia haya. Ndugu yangu, tuna wazee. Kila asotii wazee wake itamfikia hii hali. Kila asosikiliza wazee wake, usimsikilize katika maasi tu, lakini ataka jambo lolote hakikisha usifanye ulitakalo kabla kumfanyia atakalo. Usingojee wakati mzee wako amekufa bado na ulikuwa humsikilizi. Akikuita uko busy, akikuita huna nafasi, akikuita ndugu yangu, Utatamani kisha tamani mzee wangu angekuweko, natamani mzee wangu angenituma, natamani mzee wangu angeniagizia, natamani, natamani, natamani. Kadhalika usimtii shetani akakugombanisha na ndugu yako. Utakuja kusema natamani kama sikuteta na yeye, natamani kama sikukatana na yeye, natamani kama hatukuwa separate mimi na yeye. Usimtii shetani. Manake jambo la utesi limekuwa kubwa sana kwa familia, kwa ndugu. Wengine uteteshwa na marafiki, wengine uteteshwa na siasa, wengine uteteshwa na wake. Akhi, mke ni mtu amekuja na atakwenda zake. Huyo umezaliwa na yeye. Mke ni chaguo lako, undugu ni chaguo la nani? Usiache chaguo la Mungu kwa ajili ya chaguo lako wewe. Usiache chaguo la Mungu kwa ajili ya Mungu tu. Angalia mtu akizaliwa peke yake. Mtu amezaliwa peke yake, hakumuwahi baba amekufa. Alipozaliwa mama amekufa. Ami hana, mjomba hana, babu hana, hakuna familia yake yote, uko peke yake. Anakuunga kizazi huyo? Ha? Anao masala ya kuunga kizazi? Hana baba. Baba amekufa, ye mimba. Mama alipomzaa kwenye mazazi na yeye amefanya nini? Babake mama, mamake mama, babake baba, mamake baba, wote wameshakufa. Hana ndugu, hana ami, hana mjomba. Anakuunga kizazi? Ha, Mungu amemsailishia huyo, hana kuteta na ndugu, hana kuteta na baba, hana. Lakini wewe Mungu alikujalia mpaka wakaweko hawa, ni kwamba ataka kuangalia utaishi nao vipi. Lakini ni thakili. Kwa ajili ya Mungu uweze kuubeba huu mtihani. Ni shetani, ni nafsi tu. Ukiamua waweza. Mungu wako watu namna hiyo wamezaliwa hawana familia kabisa. Wewe Mungu amekujalia ukawa na familia yako, jua namna kuishi nayo. Wa ila utasema ya laitani ata'ana Allaha wa ata'ana Rasul, natamani ningemtii Mwenyezi Mungu katika kuwashika wazazi wangu, katika kuishika familia yangu, katika kujenga undugu wangu. Wa ila tutatamani na hatutofikiwa na haya matamanio. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari. Walioteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Waliokuwa mbali na hii dini Mwenyezi Mungu aweke karibu. Na sisi tulioko ndani ya hii dini Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Adhani.